Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hayawi hayawi huwa hatimaye Rais Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wametia saini ya makubaliano kwa Pyongyang kuacha utengenezaji wa nyuklia huku Marekani ikimwahidi usalama. Ikiwa ni mara yake ya tano, Morocco yarusha ndoano tena kujaribu bahati yake iwapo itaweza kuwa mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2026. Ni ulinzi dhidi ya waume wanaonyanyasa wake zao. Mabinti wa jamii wa Oromo nchini Ethiopia hukabidhiwa kifimbo na baba zao.
Na katika michezo, Afrika imetua Urusi. Hii ni baada ya Nigeria kuingia kwa mikogo tayari kwa michuano ya kombe la dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Donald Trump na Kim Jong Un wamefanya mkutano wa kihistoria wa kwanza baina ya rais wa Marekani aliye bado madarakani na kiongozi wa Korea Kaskazini. Viongozi hao wawili watia saini kile kilichoelezewa kuwa hati kamili ikiahidi uhusiano mpya baina ya mataifa hayo mawili na pamoja na mipango ya kuondoa silaha za kinyuklia katika rasi ya Korea. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kuandika historia kwa kupeana mkono. Wengi walifikiri wakati huu kamwe haungeweza kuja, lakini hatimaye ulifika kwa uangalifu na kwa kuandaliwa. Mara alipoingia ndani, hata hivyo, viongozi hawa wawili walionekana wametulia zaidi, hata wakitabasamu mbele ya kamera.
Tulikuwa na mazungumzo mazuri na nafikiri yamefanikiwa sana.
Lakini kutoka kwa Kim Jong Un, sauti yake ilikuwa ya ukimya zaidi. Alisema haikuwa rahisi kufikia hapa na kwamba chuki za zamani zimekuwa vizuizi kwake, lakini amevishinda vyote na hiyo ndiyo sababu yuko hapa leo. Baadaye, wakati wa chakula cha mchana, fursa imepatikana ya kuchunguana na kwa Kim Jong Un kumchungua haraka haraka adui yake mezani. Halafu matembezi mafupi katika bustani kabla tangazo lisilotarajiwa.
Maendeleo mengi mazuri hasa. Nafikiri maendeleo bora kuliko mtu yoyote yule angeliweza kutegemea. Maendeleo ya juu, mazuri kweli. Tunakwenda sasa hivi kutia saini.
Mchanganyiko ulitokea hapo awali kuhusu kitu gani walikuwa wakienda kutia saini, lakini walipotia saini, Donald Trump aliita hati hiyo kuwa kamili itakayoshuhudia utaratibu wa kuondoa silaha za kinuklia ukianza upesi sana. Lakini katika tukio jingine la kusangaza, alisema wakati wa mkutano wa waandishi wa habari kwamba Marekani itaacha kufanya michezo ya kivita na Korea Kusini na kwamba majeshi ya Marekani yanaweza siku moja kuondolewa kutoka rasi ya Korea.
Nataka kuondoa wanajeshi wetu. Nataka kuwarejesha wanajeshi wetu nyumbani. Tuna wanajeshi 32,000 sasa hivi Korea Kusini na ningependa kuwarejesha nyumbani, lakini hiyo siyo sehemu ya mpango wa sasa kwa sasa.
Kwa Kim Jong Un akionekana hapa anaondoka mkutanoni, haya yamekuwa matokeo mazuri zaidi kwa Korea Kaskazini kuliko wengi walivyokuwa wametarajia. Na kwa Rais Trump ambaye siku zote anaburudisha watu, mkutano huu umepata kile alichokuwa akikitaka pia. Hii siku zote ilikuwa ni kuhusu elimu nuru, fursa yake ya kuonyesha umuhimu wa Marekani katika eneo hili, hata kama itamaanisha hakuna kitu kikubwa kilichopatikana baada ya mkutano huu. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa basi naungana na Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri wa chuo kikuu cha Salisbury nchini Marekani kwa ufafanuzi zaidi wa taarifa hii. Karibu sana Profesa Namwamba. Umeelezwa kuwa ni mkutano wa kihistoria kwa nchi zote, Marekani na Korea Kaskazini. Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni kuwa upande wa mafaa, Korea Kaskazini imepata mafaa kama Marekani itasimamisha mazoezi na michezo ya vita pwani ya Korea Kusini. Kwa hivyo upande wa mafaa Korea Kaskazini imepata. Upande wa umaarufu, Donald Trump amepata umaarufu mzuri kwa wafuasi wake kuhusika na haya.
Upande wa Marekani yenyewe sioni ni mafaa gani Marekani imepata.
Ndio kama ulivyosema hayo mafaa, manake Rais Trump anasema wamefikia makubaliano muhimu sana, lakini zaidi ya kuachana, wamesema makombora ya nyuklia ambayo wamesema Korea Kaskazini itaachana nayo, lakini hawajafafanua kwa undani zaidi. Unadhani ina maana gani?
Nimesema haina ufafanuzi na haitakuwa na ufafanuzi, sababu Korea Kusini haikusema kuwa inaenda kuvunja wala kuharibu zana zake za nuklia. Kitu imesema ni kuwa itapewa uhakikisho wa usalama na Marekani, na Marekani ikasema pia itasimamisha mazoezi na michezo ya vita, lakini Korea Kaskazini haijapewa masharti yoyote.
Tukizungumzia usalama hapo, usalama, Marekani wamesema watoa usalama. Usalama kwa nani? Korea Kaskazini inahitaji usalama?
Kihistoria inafaa uangalie kuwa vita vya Korea, Marekani ndio ilikuwa mchokozi. Marekani ndio ilikuwa mchokozi, ikaenda ikauteka mji wa Pyongyang, halafu ilipoingia Manchuria huko Uchina ikang'olewa na majeshi yake yalikuwa yakikimbia walipofika Panmunjom na kuweka mkataba wa amani. Kwa hivyo vita vya mwisho Marekani ilikuwa ndiye mchokozi. Kwa hivyo Korea Kaskazini huwa inasema kuwa Amerika inataka kuivamia.
Naam, na unadhani makubaliano haya yataheshimiwa na pande zote mbili?
Ni vigumu sana kujua sababu hawajaweka mkataba kama kutakuwa na mainspekta wa kuangalia kama Korea Kaskazini inavunja vifaa vyake au inaharibu vifaa vyake. Hatuna njia. Halafu makombora, kumbuka Korea Kaskazini ina zana za nuklia na makombora, lakini inajaribu kuweka bomu katika makombora. Makombora inayapiga lakini hayana bomu. Kwa hivyo hakuna lolote katika mkataba huu inayosema kuwa Korea Kaskazini isiendelee na kuweka bomu zake kwenye makombora yake.
Shukran sana. Ni Profesa Fulbert Namwamba huyo akiwa Washington DC. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Majaji katika mahakama ya kimataifa ya ICC ya The Hague leo wameamuru makamu wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba aachiliwe huru. Alikuwa anahudumu kifungo cha miaka 18 jela kutokana na mashtaka ya kihalifu katika vita. Wiki iliyopita mahakama ya ICC ilitupilia mbali hukumu yake ikielezea ni vigumu kumhusisha Bemba na makosa yaliyofanywa na vikosi vyake katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameilaumu Italia kwa ubeuzi na kutojali kufuatia kukataa kuiruhusu meli ya zaidi ya wahamiaji 600 kutia nanga Italia. Meli hiyo bado imo katika bahari ya Mediterranean licha ya Uhispania kuiruhusu kutia nanga katika bandari yake ya Valencia. Huduma ya teksi ya Uber imeomba idhini ya kuwa na hakimiliki ya kifaa ambacho kitaweza kuamua iwapo abiria wamelewa kupita kiasi au wametumia mihadarati. Ombi hilo la Uber nchini Marekani la kutumia teknolojia huenda likasaidia katika kupunguza matukio kati ya dereva na abiria ambayo huhatarisha usalama. Kesho Jumatano, kura itapigwa ya kuamua nchi gani itakuwa mwenyeji wa michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2026 nchini Urusi. Uzito wa kura hiyo unaanguka kwenye nchi tatu za Canada, Mexico na Marekani dhidi ya Morocco inayowania nafasi hiyo kwa mara ya tano. BBC inafuatilia taarifa hii kutoka Moscow, makao makuu ya Urusi, kama Zawadi Machibya anavyoarifu.
Ya Moscow kwa mwenyeji wa ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia wiki hii. Mji huu mkuu wa Urusi unakuwa mwenyeji wa tukio tofauti la kombe la dunia kutafuta mwenyeji wa michuano hii mwaka 2026. Wapiga kura zaidi ya 200 wa FIFA wanaweza ama kuunga mkono Amerika Kaskazini iliyoanza kujinadi kwa viwanja vya mpira vinavyovutia au kujaribu kuipa kura Morocco inayoegemea viwanja ambavyo hata bado havijajengwa. Tathmini iliyofanywa na FIFA hivi karibuni imeviweka viwanja vya soka vya Morocco, malazi na usafiri katika hali kubwa ya hatari, na hivyo kufanya nchi tatu zinazowania kuwa wenyeji kuwa na nafasi kubwa zaidi. Lakini Waafrika wanaamini uchache wao unaweza kusababisha maajabu.
We are offering 12 stadiums
Tuna viwanja 12 vyenye umbali wa kilomita 550.
Saa 3 tu kati ya mji na mji. Hebu linganisha na kombe la dunia katika nchi tatu za Amerika Kaskazini unazohitaji visa tatu tofauti na fedha za usafiri wa anga na usafirishaji. Hiyo ni gharama kubwa.
Hata hivyo, kuna eneo moja muhimu ambalo kujivuna kwa Morocco kupigiwa kura katika ukumbi huu hakuwezi kulinganishwa. Kombe la dunia linaipatia FIFA zaidi ya 90% ya mapato yake. Na wakati wa Morocco wanaiahidi FIFA faida ya dola bilioni 5, Amerika Kaskazini ni kubwa zaidi ya hapo.
The numbers that they're talking,
Fedha wanazozungumzia, faida ya dola bilioni 11 na mapato ya dola bilioni 14. FIFA haijawahi kuona fedha nyingi kama hii. Nadhani itakuwa kiasi kikubwa kwa FIFA kukipa mgongo.
pretty massive amount to turn their back.
Kura ya kuwa mwenyeji wa kombe la dunia imewahi kuibua mambo makubwa kabla. Angalia Qatar. Lakini kuna wasiwasi kweli hapa kuwa Afrika inaweza isiwe na idadi kubwa kwa ajili ya Morocco. Na kama hiyo ni kweli, tutajua punde tu wakati FIFA itakapotangaza matokeo ya kura baadaye. Hii inaweza kuinyima matumaini Afrika ya kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa michuano hii mikubwa kabisa kwa mara ya pili. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Donald Trump na Kim Jong-un wamefanya mkutano wa kihistoria wa kwanza baina ya rais wa Marekani na kiongozi wa Korea Kaskazini. Viongozi hao wawili wasaini kile kilichoelezewa kuwa hati kamili, ikiahidi uhusiano mpya baina ya mataifa hayo mawili na pamoja na mipango ya kuondoa silaha za kinyuklia katika rasi ya Korea. Kura itapigwa kesho kuamua nchi gani itakuwa mwenyeji wa michuano ya kombe la dunia mwaka 2026 nchini Urusi. Uzito wa kura hiyo unaangukia kwenye nchi tatu za Canada, Mexico na Marekani dhidi ya Morocco inayowania nafasi hiyo kwa mara ya tano. Chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo kimesema kuanza kwa kutekelezwa kwa kanuni za maudhui mtandaoni ni ishara nyingine ya jinsi ambavyo serikali nchini humo inavyoendelea kuminya uhuru wa habari na watu kujieleza. Jana mtandao maarufu wa Jamii Forums ulilazimika kufunga huduma zake baada ya kushindwa kukidhi matakwa ya kanuni hizo. Leo katika mkutano na waandishi wa habari, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo amesema kufungwa kwa mtandao huo na mingine baada ya tarehe ya mwisho wa kujisajili kufika ni kitendo kinachoonyesha kuwa serikali haitaki kusikiliza maoni ya wananchi kuwa kanuni hizo ni ukandamizaji kwa uhuru wa habari na watu kujieleza.
Kauli yetu ni kwamba serikali ya awamu ya tano tusitarajie abadan asilan kwamba itakoma kukandamiza haki za binadamu. Inaonekana waziwazi kwamba serikali taratibu taratibu inaua haki moja mpaka haki nyingine. Kwa hiyo katika kitu tunachopoteza muda ni kwamba kudhani tukitoa rai kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli basi ati watatusikiliza. Wamethibitisha kwamba hawatusikilizi na haki nyingi zimeshakombwa na maji.
Jamii Forums ni mtandao ulio na watumiaji zaidi ya 600,000 kila siku na wafuasi zaidi ya milioni 3 katika mitandao yake ya kijamii. Ni jukwaa ambalo Watanzania waliitumia kubadilishana mawazo, kutoa habari na mara nyingine kuikosoa serikali, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa nyeti. Je, umeshawahi kujiuliza data zote tunazotumia kwenye mtandao kama vile picha au mziki huhifadhiwa wapi? Jibu ni kompyuta kubwa na nyingi katika maghala na hutumia nishati nyingi sana. Lakini sasa watafiti wanadhani wamepata namna bora zaidi ya kuhifadhi data, na inahusisha kuzamisha kifaa maalum chini ya bahari nje ya mwambao wa Orkney huko Scotland. David Wafula anatusimulia zaidi.
Je, umewahi kutoa picha au kurekebisha maelezo yako kwenye Facebook au hata kutoa muziki? Kama ni ndio, basi huenda ukawa umekitumia kituo cha data ambacho hivi sasa huhifadhi taarifa na maelezo yetu binafsi. Lakini vipi yote hayo yatakuwa chini ya maji? Katika kisiwa cha Orkney, Scotland, kampuni kuu ya Microsoft inajaribu kufanya hivyo. Na silinda hii nyeupe imejaa makompyuta, zilikusanywa nchini Ufaransa na kuletwa hapa ili kuzamishwa. Tuko njiani baharini kwenda kuzamisha silinda hii. Lakini kwa nini kuzamisha kitu chenye data zetu?
Ni rahisi kuweka vituo hivi katika hali ya ubaridi baharini kuliko nchi kavu. Hii inamaanisha hatutumii nishati nyingi, lakini ndiyo maana tunafanya utafiti. Kila tunapojaribu kitu ndiyo tunagundua kitu. Njia hii ikifanikiwa, basi tunaweza kupeleka kwingineko duniani tena kwa haraka, pengine siku 90 tu.
Lakini sio kazi ndogo kuweka vituo hivi vya kuhifadhi data baharini. Inabidi kuzamishwa na kitaunganishwa na waya mzito ambao utakipa uwezo wa kuchukua data nchi kavu na kuunganisha na internet zote. Orkney imechaguliwa kwa sababu ni eneo maarufu la utafiti wa kutengeneza na kutumia nishati mbadala.
Orkney's produced over 120% of its electricity from renewables every year since 2012.
Orkney imetoa 120% ya umeme unaotokana na nishati jadidifu tangu mwaka 2012.
So this is a place that's basically running on renewables. And so bringing a project like this to Orkney makes sense because it will basically be powered by renewables.
Hivyo hapa ni pahala panapotumia nishati mbadala.
Angalia kituo hiki kinateremshwa taratibu chini kabisa ya bahari, wakati huko juu nchi kavu katika chumba cha kudhibiti mambo wako tayari kuwasha umeme. Sasa Microsoft watachunguza kwa kipindi cha miaka 5. Hii itathibitisha kwamba kituo cha data cha siku za usoni au pengine ndio itakuwa kituo cha samaki. David Wafula, BBC.
Kocha Julen Lopetegui apokea mikoba ya Zinedine Zidane katika klabu ya Real. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tukianza na kombe la dunia, timu ya kwanza kutoka Afrika kufuzu kucheza kombe la dunia mwaka huu, Nigeria, imewasili nchini Urusi tayari kuanza michuano hiyo inayoanza wiki hii. Kuwasili kwa wachezaji wa Nigeria kumepokelewa kwa kishindo, haswa kutokana na walivyovalia kiasili. Nigeria ambao wanashiriki kombe hili kwa mara ya sita sasa watakutana na Croatia katika mechi yao ya kwanza siku ya Jumamosi katika kundi D. Vikosi vya Misri, Morocco na Tunisia viliwasili hapo awali na Misri itakuwa nchi ya kwanza kutoka Afrika kuingia uwanjani katika michuano hii siku ya Alhamis dhidi ya Uruguay. Itafuatwa na Morocco siku hiyo hiyo dhidi ya Iran na Tunisia watakutana na England siku ya Jumatatu wiki ijayo. Na tukisalia katika kombe la dunia, mechi za mwisho za kirafiki za kujiandaa kwa kombe la dunia zimefanyika hii leo kati ya Japan na Paraguay na Poland na Lithuania. Paraguay wamewatinga Japan kwa goli 1-0. Na huko Urusi vikosi zaidi vimewasili siku moja kabla ya kuanza rasmi kwa michuano hiyo. Mabingwa watetezi Ujerumani, Uingereza, Colombia, Costa Rica, Korea Kusini na Sweden ndio baadhi ya wale waliofika hii leo. Klabu ya Real Madrid imemteua meneja wa timu ya Uhispania Julen Lopetegui kuwa kocha wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 3 baada ya kombe la dunia kumalizika. Raia huyu wa Uhispania mwenye umri wa miaka 51 hapo awali alikuwa meneja wa FC Porto hadi mwaka 2016 kabla kujiunga kama meneja wa timu ya taifa ya Uhispania. Pia ameongoza timu ya taifa ya wachezaji chini ya umri wa miaka 21, 20 na 19. Zinedine Zidane alijiuzulu kama meneja wa Real baada ya kuisaidia klabu hiyo kushinda mataji matatu ya klabu bingwa na taji moja la ligi ya La Liga tangu achukue hatamu mnamo mwezi Januari mwaka 2016. Ni hayo tu Zuhra katika michezo.
Shukran sana Beryl Wambani, na kuwakumbushia tu BBC Radio itawatangazia michuano hiyo ya kombe la dunia, kwa hiyo msikose kusikiliza. Tumezoea basi kuwaona watu kutoka jamii ya kuhamahama, wengi wao wakibeba fimbo, lakini ushawahi kujua zina umuhimu gani? Basi katika jamii ya Waoromo kutoka Ethiopia, wanawake wanakuwa siku zote na kifimbo ambacho kimila kinawapa ulinzi dhidi ya kunyanyaswa na yoyote, hasa waume zao. Dayo Yusuf anaelezea zaidi juu ya kifimbo hiki kwa jina Sinke.
Vijiti hivi vinaonekana vya kawaida tu, lakini usichokijua ni kwamba ni vijiti vya kitamaduni vinavyotoa ulinzi kwa wanawake wa Kioromo nchini Ethiopia. Mwanamke anapoolewa anakabidhiwa kijiti hiki kwa jina Sinke. Ni ishara ya nguvu ya mwanamke na hutoa ulinzi kwa wanawake wote katika jamii.
Dubartiin heerumte takka seera aadaa Oromoo keessatti tuqamuu miti, uffannummaan isiillee osoo jedhee yakka jedha.
Sheria ya kitamaduni inasema kuwa mwanamke hawezi kutusiwa wala kunyanyaswa, sikuambii hata kupigwa, ni uhalifu mkubwa.
Tamthilia hii inaonyesha namna mwanamke anayotumia sinke kujikinga wakati mume wake anajaribu kumpiga. Akikibeba mkononi, anapiga kelele na kuitisha usaidizi kutoka kwa wanawake wengine jirani, na kwa haraka wanamkinga katikati yao. Sinke ni sehemu ya sheria ya utawala wa kizamani miongoni mwa jamii ya Oromo.
Yeroo sirni gadaa tumamu isa dhiiraatiif
Sheria hiyo ijulikanayo kama Gada ilipoundwa, wanaume walikabidhiwa vifaa vya kuwinda na kupigana vita dhidi ya adui, ilhali wanawake walipewa sinke kupigania haki zao.
falmachuu kan dandeettu siinqee kanatu kennameefi jechaadha.
Na punde tu watu wakikusanyika, wazee husikiliza malalamiko,
Tumamuu hin qabne, ta tuqaa hin qabne.
na baada ya kutolewa ushahidi wanatoa hukumu yao. Mume wake anaomba msamaha na kuahidi kutorudia tena kumpiga. Akivunja ahadi hiyo, basi atapewa adhabu kali. Wazee wanasema ni nadra sana mtu kuvunja ahadi hiyo.
Mwanamke hawezi kusema uongo, na Mungu siku zote anasimama na watu wanaoshikilia ukweli.
Sasa wazee hawa wanaazimia kupitisha utamaduni huu kwa vizazi vijavyo.
Siinqee jalqaba immoo abbatu namaa.
Ni jukumu la baba kutafuta kijiti cha kumpa binti yake, lakini mama ndiye anayemkabidhi. Mimi nilipewa sinke na mama yangu.
Dayo Yusuf, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na taarifa hiyo hiyo, mila nyingine labda huko ambapo ulipo. Tunaanza naye Esther Tesha. Esther Tesha huyo wa Ifakara kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema huku kwetu wanawake wanabeba ugoro, wanapofika mahali wanauweka mdomoni chini ya ulimi, wanasema inawapa kujiamini sana. Jafar Kopo wa Moshi anasema kuna bangili ambazo huvaliwa na wanawake kimila kwa minajili ya kuheshimiwa kwenye koo. Na David Sechenga wa Mugumu anasema kwa sasa kabila linalodumisha mila ni kabila la Wamasai, lakini makabila mengine ni kama yamezitupa mila zao. Naam, basi Jafari Kopo huyo tunamuona hapo na David Sechenga. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye siku chache tu kabla ya michuano ya kombe la dunia, idadi kubwa ya wachezaji bora wanashughulika kuwaza namna watakavyoshinda shindano hilo, huku wengine wakila raha kidogo. Tizama hapo. Timu ya taifa ya Brazil walijipumzisha kidogo wakati wa mazoezi huko Urusi na kumtakia kheri ya kuzaliwa mchezaji mwenzao Philippe Coutinho, miaka yake 26. Unajua amemfanya nini? Wamempaka mayai na unga. Neymar ambaye inasemekana ndiye aliyokuja na wazo hilo, naye alifanywa hivyo hivyo baadaye. Kwa hiyo hapo ni unga na mayai. Na basi tumefikia mwisho wa matangazo yetu na kuacha na picha za mkutano wa kihistoria huu wa leo uliofanyika Singapore baina ya Rais Trump na Kim Jong Un. Mlale unono na picha hizo.
Thank you very much. It's fantastic.